Ikiwa ni Ijumaa nyingine tena ya tarehe 29 ya mwezi wa 7 mwaka 2022, tunakutana kupitia Talent TV. Asante wewe ambaye umetenga muda wa kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii, ila kama bado hujasubscribe basi tunakuomba fanya hivyo, na lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV, lakini pia hapa YouTube ni Talent TV. Langu jina Ali Swaleh, karibu tufahamishane kile ambacho kimejiri kunako viwanja vya michezo mbalimbali vikiwa vya hapa nyumbani, lakini pia vya kimataifa. Sasa kutoka Msimbazi tunaambiwa Zoran apitisha panga ama amepitisha panga, na taarifa kutoka Misri zinasema juzi baada ya Simba kupoteza mchezo wa kwanza, kocha Zoran Maki aliwapa taarifa ya kwanza mabosi wa Msimbazi akiwaambia hajakubaliana na ubora wa washambuliaji Chris Mugalu na Meddie Kagere. Pia akataka jina la kiungo Taddeo Lwanga, akaamua sasa lipigwe pembeni. Sasa taarifa jana, mastaa hao watatu walipandishwa ndege haraka kurejea nchini kuja kumalizana na mabosi baada ya kocha kuhitaji kubaki na wachezaji wengine pekee. Sasa wana Simba pia kazi ni kwenu, vipi? Mnahitaji waondoke kweli? Kwa sababu kulikuwa kuna taarifa za Manzoki kuja kuchukua nafasi ya mmojawapo. Sasa bado haijafahamika kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea baina ya Manzoki na waajiri wake Vipers ya pale Uganda, japo kwamba kuna taarifa zilizosema kwamba huenda ikawa Manzoki akajiunga na wekundu wa Msimbazi hao msimu wa usajili mdogo unaokuja Desemba ama vipi, lakini taarifa zilizopo ni kwamba basi Zoran Maki hajaridhishwa na ubora wa washambuliaji Chris Mugalu na Meddie Kagere, lakini pia jina la kiungo Taddeo Lwanga inaonekana kuwa ni sehemu ya wale ambao wanaweza kuachwa pia. Kubwa zaidi na undani wa habari nyingine, endelea kukaa nasi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na hapa YouTube ikiwa ni Talent TV wa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Langu jina Ali Swaleh, sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.